Mambo vipi mpenzi wa Travel TV? Naitwa Ben Kashilika. Unaweza ukawa unaona nimekaa sehemu ambayo kuna viatu vingi, ukahisi leo nimekuja labda na mchongo wa kibiashara. Hapana. Mchongo mkubwa ulionikutanisha hapa ni mwenye biashara hii, ana kitu cha tofauti kidogo na biashara yake. Jambo lenyewe ni dogo tu. Nilikutana na huyu mwanangu siku moja wakati niko kwenye mishemishe zangu, nikabahatika kusoma wazo la leo, liko hapa juu. Lakini nikauliza kwa wenyeji, wakanikutanisha naye. Leo nimeamua kumtembelea ili tuweze kupata ABC kutoka kwake, ilikuwaje, alianzaje na kwa nini alipawaza hapa. Lakini mi haraka haraka naiwaza pengine ni idadi ya watu, lakini yeye atakwenda kutujibu kwa nini alipawaza hapa. Kama nilivyokuambia wakati nafanya ufunguzi wa kipindi ni kwamba eneo hili lina mwenyewe na mwenyewe ndio huyu. Kwanza tungeweza kumjua kwa majina yake, alafu then tukaenda kujua nini tunaweza kufanya. Mambo vipi mzee wangu?
Safi kama kawa.
Kama kawa, nimekuja kama ambavyo tuliahidiana na watu kwanza wangeweza kujua unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Eleutheri Kipobota. Ndio.
Unajishughulisha na nini eneo hili la mashine tatu?
Mimi nafanya biashara ya viatu, nauza viatu kama mnavyoona.
Yeah, okay. Biashara ya viatu, lakini kuna kitu extra ambacho kimenifanya mimi nije kwako hapa. Nilipita siku moja nikaona wazo, tukaongea. Nipe ni trace, nipe background, kwa nini wazo? Kwa nini ulifikiria hichi kitu nje ya biashara uwe una hichi kitu hapa?
Mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuandika. Yaani kuandika pia na kusoma vitabu vile vile. Sasa kwa nini wazo la leo? Mimi nilipendekeza niwe na wazo la leo ili kufikisha ujumbe kwa jamii, chochote kile nilicho nacho kichwani. Yaani kufundisha, kuelimisha, kukosoa. Nikaona njia sahihi ndio hii ya kuandika wazo la leo.
Kumekuwa na matokeo gani toka umeanza kufanya ili wazo la leo? Kwanza kwenye wazo lenyewe, lakini pili kwenye biashara yako.
Kwenye biashara naona mwitikio mzuri wa wateja, Inavuta watu.
Imekuwa inavuta watu.
Alafu pili, mimi najisikia furaha sana ambapo nikiona binadamu mtu akisimama hapa na kulisoma wazo la leo akilichukua kichwani, kawa atalichukua atalitendea kazi, basi mimi ndio faraja kwangu.
Ilichukua muda gani watu kuzoea wakiwa wanapita eneo hili kusimama na kuweza kujisomea?
Unajua kila kitu unachokianzisha sio rahisi sana kukua kihivyo unavyofikiri, ila kila kitu kinahitaji subira. Mimi niliamini katika ndani yangu, niliamini kuwa hili jambo ninalolifanya litakuja kuwa kubwa, litakuja kuwa kubwa na litawasaidia wengi. Sasa mafanikio nayaona, japokuwa ni sio kwa asilimia zote. Watu wanakuja wanapiga picha, wanakuja watu wanauliza nani ambaye anaandika hapa. Wapo wengine ambao wananiongezea kitu kichwani, bwana wewe, nilitamani leo au kesho au kesho kutwa uandike hili jambo. Kwa nikiona jambo linafuza, linaelimisha, linakosoa pia, basi naliandika lile jambo ambalo alilihitaji yule mpita njia, basi naliandika ili liwafikie watu walio wengi. Kama unavyojua mashine tatu ndio eneo kuu ambalo watu wengi wanapita, na imani watu wanaofikiwa na huu ujumbe ni wengi kuliko hata ninavyofikiria mimi.
Huyu ndo mtaalamu mwenyewe ambaye yeye huwa anashirikishana na wanailinga kile anachokiwaza. Anakwambia nje ya biashara tu, yeye aliwaza kuielimisha jamii. Hapa ukipita mashine tatu Zebra unaweza ukajionea, na ni kila siku mimi huwa napita hapa kuweza kujisomea na kupata kitu kutoka kwa mwamba. Wewe mkazi wa Iringa na mgeni utakayefika Iringa, karibu uweze kuwa unai affect kidogo akili yako kwa kukutana na watu ambao wanawaza. Usimchukulie mtu regular, kila mtu ni special, na hii ni special kutoka Travel TV.